Naam, Mwajemi ametangaza kuwasaidia Wapalestina dhidi ya utawala wa Kizayuni ama utawala wa Bwana Benjamin Netanyahu. Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Ndiyo, Isabel ni Mwakilembe, mwalimu neno la Mungu. Ndiyo.
Naam, tuna taarifa hapa kuwa Irani ameamua sasa kuwa atawasaidia Wapalestina dhidi ya unyanyasaji wa taifa ghasibu la Kizayuni. Sasa hii habari unaionaje wewe?
Taarifa za mwisho kutoka utawala huo, utawala huo ambao mmeuita utawala wa Kizayuni, taarifa za mwisho ni kwamba serikali ya Sudani Kusini ipo kwenye mazungumzo dhidi ya kuweza kuwapokea Wapalestina.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimekumbuka miaka ya nyuma kipindi Waisraeli wanatapatapa, wanahangaika, wamesambaa kote Ulaya, na wenyewe pia waliambiwa wachague mataifa ya kwenda, ikiwemo Uganda, ikiwemo pia na Ethiopia, na maeneo mengine. Na bunge la kishetani au bunge la serikali ya Kizayuni, tunawaita Wayahudi wa michongo michongo kwa sababu ni wa michongo kweli kweli, lilishapitisha kwamba watu wote ambao wapo na ukanda wa Gaza wanatakiwa waondoke. Bunge hilo dhalimu na dhalili la serikali ya Israeli chini ya Benjamin Netanyahu lilipitisha pia azimio la kwamba sasa umefika wakati au umefika muda wa kuichukua Gaza na kwa chini ya serikali ya Israeli. Viongozi mbalimbali Mashariki ya Kati wao pia, nazungumzia Waarabu. Kumbuka Waarabu pia hata wao wenyewe hawajui wafanye nini, hata wao wenyewe wanaishi kwa kumtegemea Marekani. Wao wenyewe wapo tu, lakini ukimya umetawala. Hakuna taifa lolote ndani ya Mashariki ya Kati la Kiarabu ambalo lilisimama au kupinga mpango huo. Hata Umoja wa Mataifa ya Kiarabu ulimwenguni OIC hawakuweza kutoa tamko lolote kupinga mpango wa Marekani pamoja na serikali ya Israeli dhidi ya watu wasiokuwa na hatia ambao wanateseka mwaka wa tatu sasa kwenda mwaka wa nne. Yahudi ameendelea kuua na kuua, ameendelea kuua na kuua, na ndio maana nilizungumza mimi nikasema ya kwamba kwa nini Irani aliacha kuishambulia Israeli? Kwa sababu Irani haitakiwa aendelee kuishambulia Israeli ili Myahudi mpaka apoteze malengo dhidi ya watu wa Gaza. Na Irani angeendelea kuipiga Israeli, tuna uhakika Marekani asingeingilia hivi vita, kwa sababu Marekani na maslahi zaidi Mashariki ya Kati, na Marekani anamuogopa zaidi Muirani kuliko Vladimir Putin. Lakini fahamike ya kwamba Wapalestina hawa wa kuwasaidia ni nani? Na ifahamike ya kwamba Irani amekuwa akiwasaidia Wapalestina tangu mwaka 1979. 979. Irani imekuwa ikisaidia Palestina. Lakini Mwakilembe, cha ajabu, Irani huyu yuko peke yake.
Ndio.
Irani huyu amesimama peke yake dhidi ya Palestina. Sasa na mara nyingi Irani angeamua tujenge nchi yake, angeamua tukuze uchumi wake. Irani amekuwa akisimama dhidi ya Palestina kwa miaka mingi, ameunda mpaka makundi. Ndio unaona Mwakilembe Hezbollah. Unaona Mwakilembe hawa watoto wa Ali Hassan Houthi, wa Houthi. Unaona Mwakilembe makundi mbalimbali kama Hamasi, kama Mujahidina, kama the Islamic Jihad of Palestina na makundi mbalimbali ambayo Iran imekuwa ikiyasapoti ili kuweza kupambana vita vyao dhidi ya serikali ya Israeli. Mwakilembe, taarifa hizo ambazo umezisikia wewe, na Iran amekuwa ametangaza muda mrefu na ametoa maonyo na makaripio kwa muda mrefu, Myahudi asije akathubutu tena kwa jipu wa Irani, asije akathubutu tena.
Ehe. Mm. Ehe.
Maana kumbuka Mwakilembe, Irani anavyoongea safari hii, Irani ameonyesha ulimwengu. Wengi walikuwa wanasoma tu Irani mbaya, Irani yuko vizuri kivita. Wengi walikuwa wanasoma kwenye makala, lakini hawajawahi kumshuhudia, ila wamemshuhudia vita vya siku 13
Eh.
mpaka Myahudi aliamua kutumia majini. Myahudi amekula kipigo, amekula kipondo, mpaka Myahudi aliamua kutumia majini ili aweze kuzuia makombora ya Mwajemi.
Mm.
Mpaka Marekani akaona sasa hii ni mbaya. Mpaka Marekani akampigia magoti Mwajemi.
Mm.
Sasa Mwakilembe, Mwajemi amekuwa akiwasaidia Palestina kwa miaka mingi.
Mhm.
Labda pengine anataka wasaidie vinginevyo, kwa sababu katika Uislamu Waislamu wote ni ndugu, ila kauli hiyo inafaa zaidi akitumia Mwajemi.
Mm. Mm.
Katika Uislamu Mwakilembe, Uislamu popote pale alipo ulimwenguni wao ni ndugu,
Eh. Lakini una ehe.
isipokuwa kauli hiyo inafanya kazi zaidi kwa Mwajemi.
Mm.
Yani Iran ndo ndugu, ndo ndugu wa kweli dhidi ya Palestina, lakini Waislamu wengine wote wapo tu Mwakilembe.
Ma mm.
Kwa mwalimu na Mungu, ni kweli taarifa hizo amekuwa akizitoa kwa kipindi kirefu Mwajemi, ya kwamba yeye kama Mwajemi hataacha
Mm.
kuwasaidia Wapalestina, hatakoma kuwasaidia Wapalestina yeye kama Mwajemi mpaka pale ambapo Israeli itakapoacha kuwanyanyasa Wapalestina. Lakini je, Mwajemi huyu nani anayemsapoti Mwajemi? Nani ambaye yuko nyuma ya Mwajemi?
Mm.
Waarabu wote wamerudi nyuma. Waarabu wote ni vibaraka wa Marekani, wote wamerudi nyuma.
Wanafiki.
Ni wanafiki ndio.
Mm.
Waarabu na wanafiki kama ilivyo kwa Afrika walivyo wanafiki. Umeona?
Mm.
Haiwezekani mpaka inafika hatua serikali ya Israeli, kanchi kadogo, Mwakilembe, Waarabu jumla wote wana jeshi la watu milioni 50.
Eh. Du.
Mwakilembe,
Aha.
mwalimu unanisikia?
Nakusikia vizuri sana.
Chukua mataifa yote ya Kiarabu, wana jeshi la watu milioni karibia 50 kwa jeshi.
Eh. Mm.
Sawa?
Mhm.
Mataifa ya Kiarabu haya yameshindwa kupambana na kanchi kenye jeshi la watu 600,000.
Mm.
Mataifa ya Kiarabu yote wana uchumi mkubwa vibaya mno. Tunazungumzia GDP yao ama uchumi wao kwenye trilioni 10 mpaka 15, mataifa ya Kiarabu, lakini wameshindwa kumsaidia Mpalestina.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mataifa ya Kiarabu yote karibia yote wana mafuta watakaochimba milele na milele, lakini wameshindwa kumsaidia Mpalestina. Sawa?
Mhm.
Ni Irani peke yake ndo amesimama kwa gharama kubwa, amejitoa muhanga dhidi ya Israeli.
Mhm.
Irani peke yake.
Mhm.
Wengine wote hakuna wanachokifanya. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, huyo ndio Mwajemi na ametangaza kuisaidia kwa ajili ya Palestina. Hajatangaza leo, ni kwa kipindi kirefu amekuwa akitangaza, na tunaona anawasaidia Palestina, tunaona kwa macho yetu, tunashuhudia. Mtu pekee ambaye ni Irani, wengine wote Mwakilembe sijajua ni nini, sijajua ni umaskini, sijajua ni ukosefu wa akili. Kwa hiyo mwalimu, tulisikia juzi hapa kuna mazungumzo kati ya serikali ya Sudani, sasa sijajua Sudani Kusini na serikali ya Israeli wana mpango, wanataka kukubaliana ili Wapalestina wote ambao wamekwama ndani ya ukanda wa Gaza wahamishiwe Sudani.
Eh. Eh.
Bado Waarabu wapo kimya. Ndugu zenu,
Mm.
Waislamu wenzenu, Waarabu wenzenu wananyanyasika, wanauawa, wananyimwa chakula, huduma ni ngumu, wanakufa kwa njaa. Sasa hivi wanahamishwa kama digidigi, hawajui waende wapi. Mataifa ya Kiarabu yapo kimya.
Mm.
Ndio maana Vladimir Putin akasema hawa achana nao kwanza. Hawa achana nao kwanza. Kwa Mwakilembe, Irani sasa hivi ana ndege za kivita. Nadhani taarifa tulishazitoa. Ana ndege za kivita kizazi cha tano kutoka upande wa China.
Yeah. Mm.
Ndege za kivita ambazo ni hatari zaidi kuliko ndege nyingi za Marekani.
Mhm.
Na tumeona juzi wanafanya mazoezi Irani kutumia ndege mpya kabisa za kivita ambazo ni balaa lingine anazo.
Mm.
Sasa na kama Myahudi anatafuta balaa dhidi ya Irani, sababu pia kuna mpango wa Israeli wa kuishambulia Irani tena. Huko mpango.
Eh.
Huko mpango. Wakishamaliza na Putin kule ambako tunajua kabisa Vladimir Putin ameshapigiwa magoti na Putin amewaambia kwamba yeye kama yeye mazungumzo yaendelee, alafu na vita pia viendelee, vikao viendelee na vita pia viendelee, lakini hawezi kusimamisha vita kwa sababu ya kauli ya Trump.
Eh. Mm.
Hawezi kufanya huo ujinga.
Mm.
Kwanza Trump akishamaliza kule,
Mm.
maana mpango wa kishetani, mpango wa kuhamisha Wapalestina kuwapeleka si wapi huko, huo mpango unaungwa mkono na Marekani na mfadhili mkubwa wa kuhamisha Wapalestina kutoka Gaza ama kuwasumbua ama kuuawa, anayefadhili sio mwingine ni Marekani, sio, umeelewa?
Mhm. Eh. Mhm.
Na Benjamin Netanyahu mwenyewe amesema kwamba mpango wa kuhamisha Palestina unaungwa mkono na Marekani.
Eh.
Mungu awape maisha marefu serikali ya Irani. Na pia vile vile tuseme tu Mungu pia amuongezee siku Ayatollah Khamenei, kwa sababu kazi ambayo imefanyika hapa katikati hapa, kazi kubwa.
Eh. Mm.
Ukanda wa Bahari Nyekundu Mwakilembe ulikuwa mwekundu tu, ulikuwa upitiki ukanda wa Bahari Nyekundu.
Eh.
Mpaka sasa hivi ukanda wa Bahari Nyekundu Mashariki ya Kati pale haupitiki kizembe mpaka hivi tunavyozungumza. Meli zaidi ya 150 zimezamishwa pale.
Mm.
Umeelewa? Lengo ni kumshinikiza Myahudi aache kuua watu ovyo pasipokuwa na nani. Hapo pia Mwakilembe tulishazungumza. Yuko jamaa mmoja hivi yuko hapo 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 Israeli hapo. Alisema ya kwamba Israeli na Irani, Irani yuko juu sababu watu wa Israeli walishuhudia hizo bilinge bilinge, walishuhudia hayo makombora.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mwalimu, Irani kama ametangaza hivyo, japo amekuwa akitangaza muda mrefu wa kuwasaidia Palestina. Sasa tujue atawasaidiaje? Maana njia pekee ya Irani kuwasaidia Palestina aishambulie Israeli.
Ndiyo.
Piga Israeli mpaka inyooke, piga Israeli mpaka itakate. Israeli toka ipigwe itakate, yani itakate, yani itepete, iwe nyepesi kabisa, sababu hivi hivi Myahudi yule ana roho mbaya, mwana Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo tungepata mataifa kama matatu hivi ya kumsaidia Palestina, Myahudi asingefanya anachokifanya sasa hivi dhidi ya watu wa Palestina. Ila ndio hivyo mwalimu, neno la Mungu kama unavyoona mataifa ya Kiarabu politically disorganized, socially confused, hawajui wafanye nini, wanamwabudu Marekani, wapo wapo tu kama hawapo, na mwisho siku Myahudi anaua watu na magambo wazungu ni wanafiki.
Mm. Mm.
Ufaransa tutaitambua Palestina ukifika mwezi wa 7.
Eh.
Si Australia tutaitambua Palestina ukifika si mwezi wa ngapi, sijui nani, na mimi naitambua Palestina.
Ehe.
Kuitambua Palestina haisaidii
Ndiyo.
kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya, ni wanafiki wakubwa wale.
Eh, eh.
Unaitambuaje Palestina ambayo haipo? Tunaelewa? Maana hapa katikati hapa, Hispania amesema na yeye pia ataitambua Palestina. Ufaransa naye pia wenyewe wamesema wataitambua Palestina. Si nani na yeye pia amesema kuitambua Palestina haiwezi kusaidia.
Mm.
Unatambuaje nchi ambayo haipo?
Aha.
Cha msingi ni mataifa ya Ulaya, kama sio wanafiki, wasimame kuhakikisha kwamba taifa la Palestina linaanzishwa rasmi, sio kuitambua.
Mm. Ndiyo.
Kuitambua haisaidii.
Kwamba lazima, yani tunatambua Palestina. Ni Mwakilembe wazungu hao hao wanaifadhili Israeli, hao hao wanatoa misaada, hao Palestina haipo. Israeli imechukua ukubwa wa kilomita 2000. Eneo la Palestina ni kilomita za mraba 22,000. Palestina ni kilomita 2000 tu peke yake. Unatambuaje nchi ambayo haipo? Kwa cha msingi ni Umoja wa Ulaya ama ulimwengu ama dunia nzima wasimame, taifa la Palestina lianzishwe upya, liwepo. Tutambua nchi ambayo haipo. Kwa mwalimu, tunatamani sana Mwajemi aliamshe dude.
Ndio.
Mwajemi aliamshe dude ili Myahudi aache mazoea na apunguze kuwa watu wasiokuwa na hatia. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Haya, asante sana bwana.
Haya.